Mchungaji, bila shaka neno lako la kichungaji lilihusika kuhakikisha kwamba Simba anapata ushindi wa alama 3 hii leo dhidi ya Pamba Jiji.
Kwa hali ilikuwa mbaya leo. Hii ngoma ilikuwa draw hii. Lakini dakika za mwisho ikabidi tuanze kuomba tena. Leo tumeshinda kwa ajili ya maombi. Hii mechi ilistahili iwe sare. Lakini kwa sababu Simba akapangiwa kuwa bingwa nchi hii, ni lazima aendelee kushinda.
Simba
Amepangiwa kuwa bingwa nchi hii.
nani?
Nyie mko nyuma labda ya ramani. Iko hivi.
Hebu tujulishe.
Simba amehitaji makombe matano. Kapata kombe la mashabiki la Simba na Yanga. Kachukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wanajisaulisha tu. Tena kamfunga Yanga. Kombe la wanawake limeshachukuliwa. Tunasubiria kombe la vijana na Simba kombe la NBC.
Lakini mchungaji, wakati unazungumza hayo, mtani naye anashinda mechi zake.
Na nikueleze kama mjajua, kuna mechi 4 zimebaki. Yanga kuna sehemu anaenda kudondokea. Hii ni kodi, hatuwezi kusema. Yanga kuna mechi anaenda kupoteza, hamtaamini macho yenu. Simba ndio bingwa wa NBC safari hii.
Yanga kuna mechi anaenda kupoteza.
Anaenda kudondosha mechi moja.
Ishacheza mechi zake.
Mechi hiyo moja anaenda kudondosha. Nyingine atashinda zote.
Imeshaicheza.
Hiyo moja anaenda kudondosha, Simba nawe bingwa. Na ndio maana Simba tunawashurutisha washinde mechi zake. Kwa sababu tunajua akidondosha Simba ndio bingwa achukui. Lakini Simba akiendelea kushinda, Yanga anadondosha mechi moja, Simba anakuwa bingwa wa Simba wa NBC safari hii hapa.
Gemu iliyopita ilikuwa ni 1-1, goli ambalo halikudumu. Gemu hapa the same, mazingira ndo hayo hayo. Sehemu ipi ambayo Simba alikuwa bora zaidi?
Simba dirisha dogo. Dirisha dogo hili limekuja na wachezaji ambao wameipa changamoto sana Simba. Wameisaidia sana Simba. Ujio wa Libasse, umeona bana? Ujio wa Waura. Ujio wa Chama. Huu umesababisha sana Simba na Ture yule beki. Umesababisha Simba kubadilika kutoka Simba ya mwaka juzi. Simba mwaka huu imebadilika sana sana sana. Na hao wangeanza nao Simba angechukua ubingwa wa safari hii. Kwa hiyo Simba kubadilika kwake ndio kunasababisha sasa hivi hata mtu ambaye anatamani, hata mtu ambaye yuko nyumbani anatamani kuangalia mechi za Simba. Hata mtu ambaye yuko wapi anatamani kwenda kuangalia mechi za Simba. Kwa hiyo safari hii Simba Sports Club wamejipata. Ila tu inaonekana kama wamechelewa. Umeona? Kama wamechelewa. Lakini mwisho wa siku tunajipanga tukitegemea kwamba Yanga atakuja kupoteza mechi moja. Na mechi moja hiyo ambayo Yanga anaenda kupoteza ndio inaipa nafasi Simba kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu.
Ikitokea hajapoteza
Ikitoka hajapoteza, Simba wajipange kwa ajili ya NBC ya CRDB.
tena mmehamia huko.
Ikitokea kwa sababu Mungu anapanga na sisi tunapanga. Ila mimi kwa maelezo ambayo ninayo na kwa maono ninayo, Simba naona bingwa.
Malaika tumezungumza naye hapa, yeye anatuambia sasa hivi hawaangalii kitu chochote, wanachokitaka ni ubingwa wa NBC Premier League.
Yeah.
Lakini wewe umesema kwamba tukitoka huku tunakuja huku. Huoni kama labda naweza kapoteza ramani ama kwako ipoje?
Nasemeje? Hivi unajua hata wachawi wanaweza kuambia kuna goli tatu, baadaye ukakuta goli tatu hazipo. Si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi tuna imani Simba ndio bingwa. Ilikija kutokea lingine kama mambo ya maisha yanatokea, na hilo inaweza ikatokea Simba siwe bingwa. Kama Mungu, mimi ninavyojua Mungu amepanga Simba awe bingwa. Labda ghairi
Liambie jambo lolote lile benchi la ufundi kuelekea msimu ujao 2026 2027.
ni ujio wakina Faisali. Ujio wakina Faisali, wakina Maele, kwa habari ninazopata za ndani ndani, ndio Simba itazidi kuwa ya moto zaidi, kwa sababu wakiungana kina Libasse, wakina Ura, Simba itazidi kuwa ya moto zaidi mwaka huu.
Na iendee mechi ya Mbeya City itakuwa ugenini. Ni mechi tafu kweli kweli, unaizungumziaje?
Ni mechi itakuwa ngumu, mtu asikudanganye. Mechi ya Mbeya City na Simba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Kitakachoamua ni quality ya Simba alionayo. Ndio kitu ambacho kitakuamua. Hata leo kilichoamua ni quality ya Simba ambayo Simba anayo. Lakini mechi ilikuwa inaenda sare. Lakini quality imesaidia Simba ndio ilipofikia pale. Kwa hiyo mechi ya Mbeya City na Simba ni mechi inahitaji maombi sana.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba nguvu yenu nyinyi wana Simba ni ligi kuu na sio CRDB?
Sisi ligi yetu, sisi maombi yetu sisi na mpango wetu uchukue NBC. Nyao watu hawajaelewa. Unajua Simba amechukua kombe kubwa sana la Jamhuri ya Muungano. Lakini kwa nini inaonekana haina nguvu? Kwa sababu Yanga ashikilia NBC. Sasa hivi tumnyang'anye Yanga. Hii iliyopo sasa hivi ni vita. Hii vita ambayo tuko nayo ni kuomba Yanga apoteze, sio kuomba Yanga apoteze. Yanga ni lazima apoteze mechi moja. Umeelewa? Na hiyo mechi ambayo anaipoteza hakuna mtu ambaye ataamini. Ndio hiyo mechi atapoteza, Simba anaenda kuwa bingwa. Amejipanga sawa, lakini na sisi tumejipanga kwa ajili ya kumnyang'anya Yanga pointi 3 ikiwa anacheza na timu nyingine. Kwa hiyo Simba tunampa nafasi kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa kuanzia kuwa na pointi 8 zika drop mpaka zikabaki 2 kwa mechi 4 ambazo zimebaki. Pamoja na kusema Yanga wamejipanga, lakini Simba tunampa nafasi kubwa kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Kuchukua ubingwa wa NBC si kazi ngumu kama watu wanavyofikiria. Wewe angalia kama leo hapo isingekuwa goli limerudi, ngoma ingekuwa sare.
Kwa hata mechi ya Yanga goli inaweza kafungwa moja na biashara ikaisha, Simba akawa amepata advantage ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.